wa Baraza la Uongozi wa Vijana wa Afrika, Director of Africa Youth Leadership Forum. Karibu sana Bwana Joramu. Karibu.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Mheshimiwa Emmanuel Tutuba, Baba Askofu Leonard Mwizarubi na Mama Askofu Dr. Amesario Mwizarubi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninayo furaha kubwa mchana wa leo na naona heshima kubwa vile vile kwa sababu ndugu Moses, mwandishi wa kitabu hiki, ni mtu mwenye sifa bainifu na mtu mkubwa. Angeweza hata kumchagua mtu mwingine kuja kukizungumzia kitabu chake, lakini akaona kwamba mimi mja chochole ninaweza kukizungumzia kitabu hiko. Na kitabu chenyewe kinasema The Magnets of Good Fortunes. Kitabu hiki kinasema usumaku wa kuvuta yale mafanikio makubwa sana. Unajua wazungu wakisema fortune ni zaidi ya mafanikio: mali, fedha, ustawi, ghanima, heshima, linabebwa na neno hili laitwa fortune. Halafu inasema a concise guide to success, yani muhtasari wa mwongozo wa mafanikio yenyewe. Sasa mimi nitazungumza si kwa urefu sana, japo kwa ufupi. Na kitabu hiki kimegawanyika katika sura 10 ambazo zimesheheni mambo moto moto, mambo kabambe ya usuyo mafanikio. Na mimi nitaanza kwa ufupi katika sura ya 8 ambayo yeye mwandishi anasema you need the spirit of excellence to succeed. Unahitaji roho ya ufanisi isiyokuwa ya kawaida ili uweze kufanikiwa katika kitabu hiki. Na mwandishi anasema ilikuwa ni siku ya Alhamis tarehe 13 Machi mwaka 2010, mwaka 2004, mwaka 2003, ambapo wazazi wake Askofu Mwizarubi na Mama Askofu Mwizarubi wakamkimbilia mtoto wao. Mtoto wao alikopo anafanya mazoezi ya kwaya kanisani kama saa 2 na dakika 20 usiku. Mwandishi anazungumza katika kitabu hiki. Wazazi wake wakasema, mwanetu umetutoa kimasomaso. Wanampongeza sana, mama anapiga vigelegele. Mtoto wao anauliza kulikoni? Wanamwambia, mwanetu, katika mtihani wa kidato cha 4 wewe umeongoza, umewazidi wanafunzi wote katika ufaulu, na hiyo ndio inajulikana kama T.O ama Tanzanian One. Kwa hiyo tumpigie makofi ndugu mwandishi. Na kama hiyo haitoshi, 2005 akawa tena mwanafunzi bora katika masomo ya science, akawa pia ameongoza, yani T.O. Na katika ufaulu ule wa kidato cha 4 anasema wakaitwa bungeni kwa heshima ya Mheshimiwa Rais, kipindi kile alikuwa anaitwa Benjamin William Mkapa hayati sasa. Anasema tukaingizwa bungeni hivi, akashangaa kuona wabunge wanawapigia makofi. Ilikuwa ni heshima kubwa sana. Na kama hiyo itoshi, wakapelekwa pia Ikulu kwenda kupata chakula tola tola na sharubati tola tola ndani ya Ikulu. Kwa hiyo ndio kufupisha ni kwamba Mwenyezi Mungu amembariki ndugu mwandishi kwa baraka dabali dabali nyingi nyingi, na yeye mwenyewe anaakisi, anasadifu kitabu hiki cha mafanikio. Unajua kuna mtu anaweza kuandika kitabu cha mafanikio, yeye mwenyewe hajafanikiwa. Yeye mwenyewe hajafanikiwa. Anaweza watu namna ya kufika katika nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Yeye mwenyewe anaishi katika madongo kuinama, Maskini fukarafuke, anawaeleza watu habari za mafanikio. Lakini ndugu Moses kwa kweli anasadifu. Na kitabu hichi mimi wakati nakisoma kinansisimua, na kimekuja katika wakati mwafaka.
Hakuna binadamu ambaye hataki kufanikiwa, na hata wale waliofanikiwa wanataka kufanikiwa zaidi, wanataka kufanikiwa zaidi, wanataka ustawi zaidi. Na ndio kitabu hiki kinakuja katika kurasa, katika sura ambazo ni 10. Na ndani yake amezungumzia na umuhimu wa kuwa na hekima, amezungumzia umuhimu wa kuwa na ufahamu, kuwa na maarifa, amezungumziwa namna ya kuwa na talanta, anaita talents, na amezigawanya katika makundi tofauti tofauti. Sema ili uweze kufanikiwa lazima uwe na social talent, charismatic talent. Uwezo, anasema pia lazima uwe na ujuzi, anasema different kind of skills, communication skills, uwezo wa kuzungumza, ubalagha, ule umbuji, unaweza kueleza fikra yako katika uketo, yani kwa kina. Anazungumzia ndugu mwandishi. Nasema anaeleza pia lazima uwe na ujuzi wa negotiation skills. Katika unapotaka jambo lako lifanikiwe, lazima uwe unajua katika kunegotiate, ama sivyo utaliwa bangu mchana kweupe. Kwa hiyo anaeleza mambo haya kwa kina, na pia anaeleza knowledge, na amezigawanya katika makundi tofauti tofauti katika knowledge. Anazungumza mambo ya tacit knowledge, explicit knowledge, implicit knowledge. Anazungumza mambo ya prioritorial message, knowledge, mambo kadha wa kadha yamesheheni katika kitabu hiki. Kwa hiyo ndio niseme nawakaribisha sana. Huu ni muhutasari, yaliyosheheni hapa ni mengi. Yeye ya upenuni anayaweka hadharani, yale yaliyo ndani anayaweka hadharani. Karibu mkaribie, msome kitabu hiki, The Magnet of Good Fortune, A Concise Guide to Success. Thank you very, very kindly, and may God bless us all. Mungu awabariki sana.